Mtazamaji wangu mpendwa, ni wakati mwingine tena tumefikia wakati wa leo ama siku ya leo tutakapoenda kujifunza funguo 10 juu ya afya zetu, na vile tunaendelea kuangalia juu ya hizi funguo 10, tuombe ndio Roho Mtakatifu atatuongoza. Tuombe. Mtakatifu Mungu ishie pahali pa juu, ni asante kwa wakati huu mwema. Watoto wako tunaenda kupata funguo 10 siku ya leo. Tusamee makosa yetu ya kila aina, ndio hii programu ingie kwetu kwa njia iliyo safi. Baba, ni ombi letu katika jina safi la Yesu ambaye ni Baba na mwombezi wetu. Amen. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo hizi funguo 10 zitaenda kutusaidia ili tuweze kuishi vizuri na afya zetu. Sasa vile tumeomba, fungu ambalo litatuongoza tunaenda kulitoa katika kitabu cha Zaburi 30 fungu la pili. Psalms 30 verse 2, nayo inasema, Ee Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Mtazamaji, msikilizaji ama mtazamaji wangu mpendwa, Mungu tunamlilia kwa kila jambo, na Daudi alililia Mungu kwa uponyaji wake, na Mungu alimsikia na akapata uponyaji. Na sisi siku ya leo vile tunaenda kuangalia hizi funguo 10, Mungu wetu aweze kutusaidia afya zetu ziweze kuwa nzuri, ili tuweze kumfanyia kazi wakati ambao tunaendelea kungoja kurudi kwake mara ya pili. Sasa funguo la kwanza ni divine power. Hii divine power, mtazamaji mwenzangu ama mtazamaji mpendwa, ni kuomba Roho Mtakatifu ama nguvu za kimbingu ziweze kukaa nasi wakati tunaendelea kukua, ndio afya zetu zitakuwa nzuri. Na wakati tunaangalia hii divine power ndio itatuongoza katika afya zetu. Kwa hivyo divine power, tukiomba hii divine power ndio utapata ya kwamba kama high blood pressure zinaenda chini, kwa sababu kimbingu na nguvu za kimbingu zinatuongoza kwa kila jambo. Na studies zinaonyesha ya kwamba wale ambao wanategemea hizi divine power hawapati magonjwa mengi katika afya zao. Afya yao inakuwa nzuri na wanaendelea kukua vizuri kwa afya, kwa sababu mbinguni na divine power inaendelea kuwaongoza kwa kila jambo. Kwa hivyo hii ni funguo la pekee sana na la maana sana. Funguo la pili ni forgiveness. Lazima tukue tayari kusamea wenzetu ili afya yetu itakuwa mzuri, kwa sababu tukikaa bila kusamea, wapendwa watazamaji, afya yetu itatofika na hatuwezi kukua vizuri ili tuweze kumfanyia Mungu kazi. Tukiangalia katika kitabu cha Colossians 3 verse 13, nayo inasema ya kwamba lazima tusamee wale ambao wametufanyia makosa ama wameenda kinyume ya matarajio yetu. Kwa hivyo kusamea ni ya maana sana ili afya yetu iweze kukua vizuri. Na wakati tunapoangalia Luke 23 verse 34, hata Yesu peke yake alisema ya kwamba Jesus said, "Father, forgive them for they do not know what they are doing." Yesu alisema, Baba, uwasamee kwa sababu hawajui wanalotenda. Hii maneno ya kusamea, watazamaji wapendwa, ina promote high immunity levels na ina produce high levels of happy hormones, na unapata ya kwamba wakati umefanya hayo na unaishi the life, yani you live long, unaishi kwa miaka nyingi, kwa sababu hakuna jambo ambalo likugumu linakuzuia kwa mwili wako, kwa sababu unapata ya kwamba mwili wako uko free na una jambo lolote ambalo umeficha ambalo litaweza kufinya mwili wako na usikue na afya nzuri. Watazamaji wapendwa, na wakati unapata ya kwamba hujasamea ama una kitu ambacho umeweka roho yako, unapata ya kwamba unakuwa na kichwa, unakuwa na tense muscles, unakuwa na stress, unakuwa na elevated blood pressure, saa zingine unakuwa na magonjwa mengine mingi ambayo yanakuzuia mwili wako kutokuwa vizuri. Kwa hivyo, wapendwa watazamaji, hii maneno ya kusamea ni ya maana sana katika afya zetu. Fungu la tatu ni nutrition. Lazima tukue wenye tunakuwa uangalifu kwa vile tunakula.
Chakula chetu vile tunakula ndio afya yetu iweze kuwa nzuri, na lazima tukue na mpangilio wa kukula, kwa sababu breakfast lazima ikue ile ambayo iko heavy sana, lunch ikue ya katikati, na jioni tukue tunakula chakula chepesi sana, ndio afya yetu itaweza kuwa mzuri, ili iweze kutufanya tuweze kumfanyia Mungu kazi. Funguo la nne ni sleep. Lazima tupate usingizi mzuri ili tuweze kukua vizuri kwa afya zetu, ndio tutaweza kumfanyia Mungu kazi, kwa sababu hata wale wanaofanya kazi sana lazima wapate kupumzika vizuri, ndio afya yao itaweza kuwa mzuri. Hata kuna utaweza kaa siku nyingi bila kukula chakula, lakini utaweza kaa siku chache sana bila kukuwa na usingizi. Kwa hivyo fungu ingine nzuri sana ni hii ya kulala, kupata usingizi mzuri na kupumzika vizuri, ndio afya yetu itakuwa mzuri. Wapendwa watazamaji, fungu la tano ni maji, water. Maji ni ya maana sana kwa miili yetu. It is required for elimination of toxins and wastes from our bodies. The body needs water to carry out all its life processes. Kwa hivyo bila maji miili yetu haiwezi fanya kazi vizuri na haiwezi kufunction vizuri, kwa sababu maji ni kila kitu kwa miili yetu. Kwa hivyo maji, it protects body tissues. Kwa hivyo maji ni ya maana sana kwa afya zetu. Lazima tukue tunakunywa vizuri mpangilio wa maji, na tuanzie maji asubuhi sana, na at least 12 glasses ama 8 to 12 glasses a day. Hiyo inafanya vizuri sana kwa afya zetu, wapendwa watazamaji. Na fungu la sita, wapendwa watazamaji, ni exercise. Kufanya zoezi ni jambo la maana sana kwa afya zetu, kwa sababu inatusaidia afya yetu inakuwa vizuri na inafanya mwili wako unakuwa vizuri, na it will keep away diseases, magonjwa yote. Ukifanya exercise ama zoezi 15 to 30 minutes a day, hiyo is enough ya kufanya mwili wako unakaa vizuri na unaendelea kukua vizuri, kwa sababu mwili wako umekuwa ukifanya vizuri kwa sababu ya hiyo exercise 15 to 30 minutes a day. Ni nzuri sana hiyo, ni funguo kuu nzuri sana kwa watoto wa Mungu. Funguo la saba, wapendwa watazamaji, ni the practice of being happy, yaani kukua na mazoezi ya kukua na furaha kila wakati. Hii furaha kwa mwili wako unaondoa magonjwa mengi, kwa sababu unapata happy hormones zinakuwa produced wakati wewe mwenyewe unakuwa na furaha. 15 minutes of laughter makes you okay. Kukuwa na mazoea ya kukuwa na furaha kwa dakika 15 inafanya mwili wako unakuwa vizuri, na unafanya mwili wako magonjwa mengi inatoka kwa mwili na haiwezi ingia kwa mwili yako, kwa sababu the happy hormones, yaani unatengeneza your body chemicals zinatengenezwa kwa sababu unapata uko na furaha. Wapendwa watazamaji, tukiangalia katika Proverbs 17 verse 22, nayo inatuongoza vizuri kwa sababu inasema a cheerful heart is good medicine but a crushed spirit dries up the bones. Roho yako, ukipata roho iko na furaha, ni dawa mzuri kwa roho yako, kwa roho yako. Kwa hivyo kukuwa na furaha ni funguo nzuri kwa mwili wako ama mwili wangu, mpendwa mtazamaji. Ni friends and health. Wapendwa watazamaji, kukuwa na marafiki wazuri watatengeneza afya yako, kwa sababu marafiki wabaya wataweza fanya afya yako itofike na afya yako itaweza enda chini sana na upate magonjwa mbalimbali hapa na pale. Kwa hivyo magonjwa ambayo saa zingine yanaletwa kwa mwili yetu ni juu ya kukuwa na marafiki wabaya, marafiki ambao hawakuambii ama hawakumotivate ufanye kazi ya Bwana vizuri. Na tukiangalia katika 1 Corinthians 15 verse 33, nayo inatuambia ya kwamba do not be misled, bad company ruins good morals ama good character. Kwa hivyo marafiki zetu, chagua marafiki ambao wataweza kufanya ukue vizuri, ufanye mazuri, Umuombe Mungu, Mungu akuwe tegemeo lako kwa kila jambo. Funguo namba 9 ni health achievements, na kukuwa na hii achievements katika afya yako. Sasa lazima uangalie ni upande gani ambao utaweza kufanya mwili wako kuwe vizuri na kiafya. Lazima ukuwe na jambo ambalo linakufanyia motivation we mwenyewe, na upate ni nini itaweza kufanya upate matarajio yako mazuri. Na you find the areas where you can attain your health achievements better. Hapo utaweza pata ni wapi utaweza fanya vizuri, na kama unafanya mabaya ama unafanya vibaya, be ready to make mistakes and hoping that all will be well. Kufanya makosa sio vibaya, lakini kurudia makosa ndio vibaya. Kwa hivyo ufungue room ya kufanya mistakes na kurekebisha, hiyo itakuwa vizuri, na kwa mind yako itakuwa vizuri, kwa sababu mistakes are there. Na ukifanya hayo yote utapata kuwa afya yako imekuwa vizuri na health achievements itakuwa vizuri ukimuweka Yesu awe tegemeo lako na awe ni wa kwanza kukuinua katika upande huu. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, ukuwe na health achievement, na hiyo itakufanyia mazuri, na Mungu awe wa kwanza ama Yesu awe kiongozi wako kwa kupata hii achievement. Funguo la 10 na la mwisho, wapendwa watazamaji, ni doing good, kufanya mazuri kwa wengine. Ukifanya mazuri kwa wengine, afya yako itakuwa mzuri, afya yako itakuwa ya maana sana, na afya yako utapata ya kwamba imeenda juu kwa sababu unafanya mazuri kwa wengine. Wapendwa watazamaji, tunapoangalia kitabu cha Wagalatia 6 fungu la 9, nayo inasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusiposimia roho. Wapendwa watazamaji, tuendelee kufanya mazuri kwa sababu tutavuna. Huwezi fanya mazuri bila kupata zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu atatufanya tuvune vizuri wakati tunatendea wengine mazuri. Kwa hivyo afya zetu itakuwa nzuri tukitendea wengine mazuri. Kwa hivyo hata Ellen G. White katika Testimonies for the Church Volume 2 page 534 inasema ya kwamba the pressure of doing good animates the mind and vibrates through the whole body. Hiyo ni amina kubwa sana kwa watazamaji wenzangu, watazamaji wapendwa, kwa sababu mwili unakuwa vizuri wakati unafanyia wengine mazuri ama mema. Na Mungu awabariki sana tunapoendelea katika kipindi chetu cha afya na kukua kwa miili yetu, na Mungu aendelee kuwabariki sana katika jina lake safi. Na wakati nawaombea mema tuweze kukutana wiki ijayo, ni kuomba wapendwa watazamaji. Baba, ni asante kwa sababu tumemaliza programu vizuri. Uwe nasi na tutakapokutana wiki ijayo, uwepo wako wa Roho Mtakatifu atuongoze, na watazamaji wangu wote uwabariki kwa njia ya kipekee. Mungu wangu, ndio ombi langu katika jina safi la Yesu ambaye ni Baba na Mwombezi.